Nikko Allen Jenkins the Evil. Nilipokuwa nikipitia videos mbalimbali, articles, kuperuzi katika vitabu mbalimbali vya kihistoria, kusoma ili kupata uelewa kuhusiana na matukio ya kigaidi, kujua majina yao, matukio yao walioyafanya, hapa websites ziliniletea majina mengi mno. Hapa nikapata majina ya kina Simon Migrovich, Andrei Chikatilo, Dan Cooper na majina mengine mengi, lakini nilipokuwa nikisoma historia zao, hafla nikaiona picha ya mtu aliyechora tattoo, halafu anasimuliwa kwa vitisho mno. Sio hivyo tu, video zake zimefuatiliwa na watu takriban milioni 66. Usoni mwake alipochora tattoo yake akaandika jina Satan. Yeye anaitwa Nikko Allen Jenkins. Nikaamua kufuatilia kiundani kwenye vitabu vilivyoandika makala kumuhusu Nikko Jenkins. Nikaendelea kutafiti kwa undani historia yake. Nimekuandalia makala hii ya Nikko Allen Jenkins, sio kwa sababu ndiyo gaidi aliogopesha sana tawala nyingi za hapa ulimwenguni. Hapana, matukio yake yanaweza kukusisimua kidogo. Binadamu aliyeuchonga uume wake ili ufanane na nyoka. Yaani Nikko alipafanya gerezani kama nyumbani kwake. Yaani aliingia toka na hata kukatalia gerezani muda mwingine. Hizo ndo zilikuwa pigo za Nikko Jenkins. Karibu sana umjue kiundani Nikko Jenkins, matukio na ukatili wake. Jina lake kamili anaitwa Nikko Allen Jenkins. Amezaliwa huko mjini Colorado, Marekani tarehe 16 Septemba mwaka 1986 kwenye familia yenye watoto wanne ambaye ni Erica Jenkins, Chalonda Jenkins, Melanie Jenkins. Wazazi wake walifahamika kama David A. Maggie pamoja na mama yake Lori Jenkins. Mama yake Nikko Allen Jenkins, Lori Jenkins, alikuwa maarufu mno katika mitaa ya huko Florida, akijulikana kwa mauaji ya kiolela. Huyu ndiye alikuwa mwalimu halisi wa Nikko Allen Jenkins kuwa na roho mbaya na roho ya kikatili iliyojawa na uni mwingi. Umafia na ukatili wa Nikko Allen Jenkins ulianza pindi tu alipokuwa na umri wa miaka 4 alipopewa kazi ya kudeki damu iliyotokana na ugomvi wa familia yake. Alipokuwa na umri wa miaka 7, Nikko alishawahi kwenda na bunduki yenye risasi shuleni, ndipo jeshi la polisi lilipoanza kumweka chini ya uangalizi kijana mdogo mwenye umri wa miaka 7 enzi hizo, Nikko Allen Jenkins. Nikko alipotimiza umri wa miaka 11 rasmi alijiunga na magenge ya kihuni ambayo yalikuwa yanatembea na silaha muda wote na kufanya uhalifu katika mitaa ya Florida. Kwa umri wa miaka 11 tu, Nikko Allen Jenkins alikuwa ameshaingiwa na akili ya kihuni, akajiunga na magenge ya kihuni likiwemo genge la huko Nebraska Marekani lilokuwa likijulikana kama Paronia. Bado akiwa katika utoto wake, jamaa alivyotimiza umri wa miaka 15 alihukumiwa miaka 15 jela kwa kosa la kufanya unyang'anyi wa gari kwa kutumia bastora. Alianza kutumikia kifungo hicho akiwa kwenye jela ya watoto mpaka pale alivyotimiza umri wa miaka 18 na kuhamishiwa kwenye jela ya watu wazima. Nikko hakuishia hapo, hata alipokuwa akitumikia kifungo hiko alikuwa ni mtu wa matukio kama kuwapiga wenzake na kuhamasisha migomo kwa wafungwa wenzake. Jamaa aliongezewa kifungo cha miaka 5 baada ya kumshindilia askari magereza makonde ya nguvu. Nikko alikuwa ni mtu wa kuogopeka kutokana na ubabe wake kwa wafungwa wenzake. Hii ilimpelekea kuwekwa selo ya peke yake ambapo alikaa huko kwa zaidi ya asilimia 59 ya kifungo chake. Ilipofika mwaka 2013, mkali Nikko Allen Jenkins ilikuwa ni mwaka rasmi wa kumwachia huru. Lakini Nikko Allen Jenkins alikataa kutolewa jela, akidai kuwa akiachiwa huru atachukua roho za watu wengi mno. Licha ya Nikko Allen Jenkins kukataa kuachiwa huru, lakini hatimaye
Nikko Jenkins.
Nikko Jenkins.
Nikko Jenkins.
Nikko Jenkins. Nikko Jenkins.
Nikko Jenkins.
Nikko Jenkins.
Nikko
aliachiwa huru, na baada tu ya kuachiwa huru, mkali huyo Nikko Allen Jenkins alizawadiwa bunduki na mjomba wake Warren Jenkins. Haikuishia hapo, Nikko aliwaita wajomba wake, dada yake aitwaye Erica Jenkins pamoja na rafiki yake aitwaye Christine, na kuwaambia anahitaji wapige dili la uhalifu huko Florida ili apate mkwanja Na ahamie Cuba rasmi kujiunga na jeshi ili kwa baadaye aje kupambana na jeshi la Marekani. Mpango wa kwanza ulikuwa ni Erika na Christine waende klabu na kuwadanganya wanaume wawili waende kufanya nao mapenzi ili kusudi wawapole mali zao. Wawili hao walifanya hivyo, lakini cha ajabu Nikko hakuishia kuwatishia risasi tu wanaume hao, bali aliwapiga kwa bastora za kichwa na kupoteza uhai wao papo hapo. Wanaume hao ni George Gaija Lewis pamoja na Juan Uribe Pena. Waliuawa na kuchukuliwa mali zao wawili hao, kisha wakatokomea pasipo kujulikana kama wao ndio wahusika. Na hii ilikuwa ni wiki mbili tu tokea Nikko Allen Jenkins aachiliwe huru kutoka jela. Sio tukio hilo tu la kigaidi alilofanya Nikko Allen Jenkins. Nikko Jenkins aliwahi kumuua roommate wake wa gerezani, yani mtu aliyekuwa akilala naye chumba kimoja wakati wakiwa gerezani. Tena kwa sababu kuu ambayo inasemekana ya kuwa walipokuwa gerezani mtu huyo aliwahi kumripoti kwa polisi, kisha baadaye Nikko Allen Jenkins akapigwa na kuadhibiwa na polisi yao. Hivyo akatunza kinyongo hadi siku ametoka gerezani. Kabla ya kumuua rafiki yake huyo, Nikko Allen Jenkins alimpa zawadi ya bunduki na kuposti katika mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa Facebook. Lakini masaa machache watu wakashangaa kusikia kuwa mtu yule ameuawa na mtu pekee aliyehisiwa ni Nikko Allen Jenkins. Yapo matukio mengi ambayo binadamu wa kawaida hawezi kufanya hata akiwa na roho gani ya kikatili, lakini Nikko Allen Jenkins alifanya mambo mengi ya kushangaza, na haya ni maajabu machache tu aliyowahi kuyafanya mtaalamu huyu Nikko Allen Jenkins. Nikko Allen Jenkins aliwashangaza maskari wengi mno
baada ya kunywa mikojo na manii zake
na kuambia kuwa huwa anajisikia vizuri akizinywa ama akifanya hivyo. Matukio ya ajabu aliyokuwa akiyafanya Nikko Allen Jenkins. Hii ni kwa sababu jamaa alikuwa akijichora mwili wake kwa kujikatakata na viwembe, ambapo alijiandika neno Satan katika paji lake la uso kwa kutumia wembe. Pia aliandika herufi 666. Hakuishia hapo tu, Nikko Allen Jenkins aliendelea kuuchezea mwili wake kiajabu ajabu mno. Nikko Allen Jenkins aliutenganisha ulimi wake mara mbili kwa kutumia wembe ili tu afanane na nyoka. Sasa lipo tukio hili ambalo litakuacha hoi. Nikko Allen Jenkins aliuchonga ume wake ili tu aweze kufanana na nyoka. Yaani alichukua viwembe wakati akiwa gerezani bila kutumia ganzi na maumivu yote, lakini aliukatakata ume wake na kuuchonga ili uweze kufanana na nyoka. Mambo haya yalifanya Nikko Allen Jenkins aisiwe akili yake haiko sawa, hivyo akawekwa chini ya uangalizi mkubwa, lakini baadaye alihukumiwa kifungo cha miaka 450 jela pamoja na kifo. Matukio yote niliyokusimulia ya kikatili aliyoyafanya Nikko Allen Jenkins, master plan wa matukio hayo alikuwa ni mama yake Lori Jenkins. Alimpa silaha Nikko, na watu wa karibu wa Nikko wanadai Nikko alimpenda na kumheshimu sana mama yake Lori Jenkins. Nikko Allen Jenkins hakuwa muuaji maarufu mno wala hakuzisumbua mamlaka kubwa za kiserikali kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, lakini matukio aliyoyafanya kwa watu ama hata kujifanyia yeye mwenyewe yalifanya ajulikane na watu wengi. Nikko Allen Jenkins alikuwa akionekana kuwa na upungufu wa akili kwa matukio tu aliyoyafanya. Achana hayo machache nilokuambia, Nikko ana matukio wakati akiingia mahakamani anapiga kelele na kubishana hata na majaji. Nikko hakukiogopa kifo wala jela wala uchungu wowote katika mwili wake. Alifanya mauaji ama matukio ya mauaji makuu manne. Hapo nimekusimulia mawili tu ambayo hayakuwa ya kawaida.
Huyo ndio Nikko Allen Jenkins. Historia yake pamoja na matukio tumehadithia kiufupi tu, huenda ingetugharimu takriban masaa mawili au zaidi kama tungehitaji kumwelezea Nikko Allen Jenkins kiurefu zaidi. Lakini kitu ambacho nahitaji wewe ujifunze kwa Nikko Allen Jenkins, licha ya uhuni wake katika umri mdogo, lakini aliwaheshimu wazazi wake, hasa mama yake Lori Jenkins. Historia ya Nikko Allen Jenkins, huenda ukashangaa, sio gaidi aliyeutikisa ulimwengu kama majina makubwa ya kina Simon Migrovich, majina ya kina Dan Cooper, Andrei Chikatilo, White Chaplain Madara, watu ambao hawakujulikana hata sura zao, lakini historia yake ina matukio mengi ya kushangaza. Nadhani umejifunza sana. Mwisho wa makala haya kuhusu Nikko Allen Jenkins ndio itakuwa mwanzo wa makala nyingine hapa Habari Kwanza kuhusu magaidi wakubwa waliowahi kutikisa nyadhifa mbalimbali za uongozi serikalini na hata duniani kiujumla.
Mimi mtayarishaji na msomaji wako wa makala hii ya Nikko Allen Jenkins ni mimi Baraka Johannes, bila kusahau nyuma ya kamera amesimama Singo Kimbweleza. Mtayarishaji wa kipindi hichi ni Kabadi William. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya matukio mbalimbali na ya kusisimua kama haya.